Ndugu zangu watazamaji wa chaneli mbalimbali, tumekuteni waandishi wa habari ili tuweze kutoa maoni yetu kama Watanzania, kama viongozi wa dini, viongozi wa kijamii na wazalendo wa taifa hili, kwa sababu bila utulivu na amani hakuna maisha. Hata tukiwa ni mabilionea, pesa ili zifanye kazi lazima kuwe na amani na utulivu. Jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa Watanzania, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika sikukuu ya Eid, na Mungu awalipe mahujaji wote na sisi tulioko Tanzania na nchi zingine za dunia awalipe kutokana na nia zao. Sasa labda niguse ili jambo ambalo limekuwa nalo ni wimbo nimalizane nalo leo kuhusu swala la huu mkataba wa BANDARI DP World. Na mnielewe Watanzania wenzangu, hili jambo lazima tuzungumze, tusijiepushe, tusijifanye hamnazo, tusijifanye hatujui chochote. Watanzania, hii ni kazi yetu, na mkumbuke wakati Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani alikuta korona imepamba moto. Rais Samia aliwataka Watanzania wachanje chanjo ya korona, lengo kupunguza ukali wa korona. Watanzania wote, kwa sababu ni watu tunaodaka maneno baadhi yetu, na wasomi wetu wanaojiita wanasiasa ndio wanatupotosha. Wakasema kwamba ukichanja chanjo ya korona basi maisha yako ya kuishi yanakuwa katika hali ya hatari. Na wengine wakasema ukichanja, ukichukua globe ukiweka hivi globe inawaka, yani vitu vya hovyo tu. Wengine wakasema nguvu za kiume inaua. Hivi kweli chanjo ya korona nguvu za kiume zitakufa? Tukapiga kelele kwa mitandao, wengine tulitukanwa sana mitandaoni kwamba tukusoma hatuna akili, lakini kumbe ilikuwa ni maneno ya fitina tu, tena fitina ambazo hazina hata maana yoyote. Haya, leo hii watu wamechanja, kuna mtu hata mmoja amepoteza maisha? Kuna hata mtu mmoja amesema mimi nguvu za kiume sina? Waulizeni wake zenu. Huu ndio kweli. Sasa wewe mwanaume unajuaje kama watu wapate nguvu za kiume? Kama huna nguvu za kiume ni wewe, watu wanazo wanashughulika. Ndio maana wanawake wawili, watatu, wanne na chanjo ya korona watu wamechanja. Kwa hiyo hizi ni siasa za majungu, za majitaka. Sisi bado tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Na kwa taarifa ni kwamba nataka nijibu na hii hoja ya BAKWATA ya jana. Na BAKWATA, punguzeni unafiki. Wallahi billahi, BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, punguzeni unafiki. Jana mmesoma walaka kwenye baraza la Idi. Ule walaka mnaitaka serikali eti iwasikilize watu wanaopiga kelele kuhusu mkataba huo. Hivi BAKWATA nikuulizeni, subhanallah, jamani, unafiki ni mbaya nao. Hebu tuoneseni watu gani wanaopiga kelele. Watu kiwahesabu watu wanaopiga kelele hata 300 hawafiki nchi nzima. Tuko karibu milioni 60. Hawa wanaopiga kelele waliokwenda kufungua kesi mahakamani ni vitu vya uongo tu vya kihuni ambavyo havina hata akili. Tena watu wanajiita wanasheria. Unaenda kufungua kesi, kesi unamfungulia nani na ili iwe nini? Oh, spika, mwanasheria mkuu wa serikali, katibu wa bunge na nani mtu wa tatu pale, wote wameshtaki, wanasema tunapeleka mahakamani. Na hao wanaoinjinia hii kesi ni wasomi ambao mimi ningewashangaa na ninawashangaa mpaka hivi sasa. Na Profesa SHIVJI, unazeeka vibaya wewe mzee. SHIVJI, unazeeka vibaya. Kwanza ushukuru kwamba nchi zetu za Kiafrika hazina ukabila wala hazina ubaguzi wa rangi. Hivi SHIVJI, mtu kama mimi naweza nikapata nafasi kama uliyopata Tanzania wewe? Hata ningezaliwa India, Mumbai, ngozi hii, na nikapewa nafasi ya kusema India. Lakini watu wanakuvumilia SHIVJI. Hivi wewe ndio kwa kuingia front huu mgogoro unasema kwamba huu mswada kuna hivi, kuna hivi, hivi kuna nini kipo hapa katika mkataba wa BANDARI? Sasa tuanze na BAKWATA, tutakwenda na SHIVJI. Kwa sababu SHIVJI ni mtu wa kawaida tu, mimi nimemzoea. Kazi yake yeye ni kulani kila jambo. Sijawahi kumuona hata siku moja SHIVJI amesupport serikali toka wakati wa Mwalimu. Historia yake iko wazi. Kwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano, watu kama hao weka pembeni, hawana kazi ya kufanya. Profesa mzima unawadanganya watu, wakati ule mkataba unasema hawa Waarabu hawaji kuchukua bandari yote. Haya maneno mnayatoa wapi? Hivi tukuelewe SHIVJI au tuelewe nyinyi au tumsikilize waziri mkuu ambaye ndio msemaji wa serikali bungeni? Ameeleza wazi kwamba TICTS walikuwa wanalipa trilioni karibuni 7 kwa mwaka. Si waziri mkuu ndo amezungumza haya? Hii kampuni inayokuja Kwa mwaka ina uwezo wa kulipa trilioni 27, na bado mkataba hawajasaini serikali, watu bado wako kwenye mazungumzo. Yani ni sawa na wewe una kiwanja chako kiko Mbagala, kile kiwanja wamekaa watu tu wanacheza mpira, kaja mwekezaji akamwambia, bwana, mimi kiwanja hiki nitafanya ujenzi wa nyumba ya vyumba 30, vyumba vitano utachukua wewe, 25 utachukua mimi. Anatokeza mdogo wako anasema, kaka, anauza kiwanja cha ulisi, ameshauza. Sasa watu wamueleweje? Mdogo wako anaonekana uwezo wako wa kufikiri ni mdogo. Kwa inachofanya serikali ni mazungumzo, bado hawajakubaliana, hawajakatana. Sasa unaenda kushtaki, unashtaki kipi kama sio fitina tu zinazitengeneza? Unalalamika kwa lipi? Na ni mageti manne tu serikali inavyotuambia ndipo inapowekeza au Arabu wanawekeza mageti manne. Sasa vipi tena utuambie kwamba mnapeleka mahakamani? Mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Makame Mbarawa na katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hayo ni majungu. BAKWATA namalizana na nyinyi. BAKWATA mmeitaka serikali iwasikilize wanaozungumza kuhusu mkataba huu wa bandari. Lakini BAKWATA, hebu mwogopeni Mungu. Nyinyi mnawasikiliza Waislamu? Nchi hii Waislamu wanakulaumuni na kukulalamikieni kila siku kwa ubatilifu wa mali za Waislamu, na nyinyi mnajiita ni taasisi ya dini. Kuna mikataba ya hovyo mmeifanya, kuna viwanja hapo mmeingia mikataba ya hovyo, tunajua. Pale Chang'ombe pale kumejengwa majengo ya watu binafsi pale Temeke Chang'ombe, ambapo Ponda aliwahi kupasimamia akakaa jela mwaka mzima. Sio nyinyi BAKWATA. Sasa nyinyi mbona BAKWATA hamwasikilize Waislamu kilio chao, ila nyinyi mnataka serikali wasikilize watu, tena watu wanaosema uongo. Hamuoni BAKWATA mmepoteza mwelekeo? Na mimi naamini katibu mkuu wa BAKWATA aliyosoma huu waraka juzi, sio maneno ya BAKWATA, ni maneno yake, wala sio maneno ya Mufti Zuberi. Mimi naamini Zuberi angekuwepo maneno kama haya asingekubali akasoma, kwa sababu Mufti Zuberi ni kiongozi mwenye focus sana, mwenye future kubwa. Kwa BAKWATA nendeni mkajitathmini. Na la mwisho kwa kumalizia, watu kwa nini wanapiga kelele kuhusu mkataba wa bandarini? Lazima tujue na tuseme kweli kwamba kuna watu wamekaa pale ni wapigaji. Sasa wanajua wakiingia pale Waarabu kazi itafanyika usiku na mchana. Kazi ambayo ingefanywa kwa upigaji wa miezi 3, hii kampuni ya Waarabu itafanywa kwa wiki moja. Sasa wewe mkao wa kula unaondoka. Kwa kazi inayofanywa ni kutengeneza mamluki kwa wao wanarusha miguu ili ionekane kwamba Samia Suluhu Hassan kaingia mikataba ya hovyo au serikali imekosea sana, vitu ambavyo serikali ina watu waliosoma, ina watu wenye akili. Hivi kweli unaweza kuuza bandari kwa akili tu ya kawaida? Uuze bandari umuzie Mwarabu, bandari ipeleke wapi? Kampuni hii ya Waarabu DP inasemekana ipo dunia nzima, mpaka Ulaya ipo. Sasa vipi nyinyi Tanzania, baadhi ya watu 15 au 20 hata 50 hamfiki, mjifanye kwamba eti nyinyi mna uchungu sana au mnaujua sana kuliko watu wengine? Kwa haya ni maneno ya fitina. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, baraza lako la mawaziri na viongozi wote wapenda haki na maendeleo na Watanzania, tujiandae mkao wa kula. Hii bandari kama itapatiwa wawekezaji hawa wa DP World, ni pesa nyingi sana Tanzania itapata, na tutanufaika, wala hanufaiki mtu, itanufaika nchi. Sasa basi, kuonesha kwamba jambo hili limekubalika na Watanzania wengi, tunaandaa maandamano ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, maandamano makubwa sana yatakayokuwa yameambatana na vijana wa Dar es Salaam na wazee wa jiji la Dar es Salaam kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kujenga uchumi wa nchi, maendeleo ya nchi na kuendeleza miradi ya Tanzania na ikiwemo mradi huu wa DP World. Haya mambo tunahitaji kuyafanya mara moja kumpongeza rais wetu Samia Suluhu Hassan, na ajue rais kwamba asidanganywe na hao wapiga kelele. Hawa watu ni njaa ndio zinazowasumbua, kama alivyosema Rostam Aziz, Kuna watu wana njaa tu. Kuna watu walikimbia hapa wakapewa ubalozi, wamekula hela za ubalozi zimekwisha, wamerudi tena wanarusha miguu, wanafikiri kuna mgao mwingine. Hakuna mgao tena, hizo ulizopata zinatosha. Kwa hiyo waachie na wenzako waendelee na wao kufanya kazi ya nchi. Lazima tuelezane ukweli. Wakati ule mnaondoka wengine, nchi mmeiacha katika hali tete ya kwenye uchaguzi, mkajifanya nyinyi ni waumini watetezi wa nchi, lakini sasa mmerudi, mmeona tunakula asali, mmerudi tena ili mnyonye asali ya Watanzania. Hatuwezi kuwapa nafasi, tutawadhibiti kwa hali yoyote, kwa kisingizio eti ya mkataba huu wa DP. Haiwezekani hata siku moja. Sisi tunaandaa maandamano mazuri ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwamba yeye ndio amiri jeshi na ana uwezo kusapoti vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania, ikiwemo na kiongozi wetu jemedari mkuu wa taifa la Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo BAKWATA, nendeni mkajipime, mjitafakari, mjione kama mnatosha kwa maneno mnayoanza kutoa. Hamtoshi. Sio hapa tuzungumzi na mufti, kwa sababu mkikimbilia majungu yenu kukimbilia kwa mufti, mufti wanakusema wewe huwezi kuambia serikali wasikilize watu. Kwanza serikali gani ifuate akili za watu wanavyotaka baada ya kuangalia maendeleo? Hata Rais Magufuli aliyekuwepo ambaye mnamsema, kwani mwanzo wakati ananunua zile ndege alikuombeni ushauri? Si mlipinga? Na aliponunua si tumenufaika wote? Hata marais waliopita kuna mambo walikuwa wanafanya kwa maslahi ya nchi ya umma. Duniani hakuna nchi inapotaka kuleta maendeleo eti lazima ipeleke haya maoni kwa wananchi. Mfano nikupeni kidogo, hii barabara ya kutoka hapa Ubungo kwenda mpaka Mbezi, ile barabara Rais Magufuli marehemu alivunja nyumba za watu kwa maslahi ya umma, na wale Watanzania wote walioondolewa kwenye barabara hawakulipwa hata ndururu. Single penny. Magufuli alisema mnaondoka hivyo hivyo kwa maslahi ya umma. Leo hii barabara hizo, barabara nne karibuni nane, si tunapita sisi wenyewe? Si tunapita? Sasa angewasikiliza Watanzania wale wapiga debe, kungekuwa na barabara hapo? Kwa tusitaki kudanganya watu, maendeleo hayaji kwa kuwafurahisha watu. Maendeleo yoyote yanakuja wakati wa maumivu, watu wawe na maumivu na waumie, ndio maendeleo yanakuja. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia Hassan, tuko pamoja, usitishwe wala usibabaike. Watanzania wana kasumba ya kumsifu mtu akifa, kumdharau mtu akiwa hai. Sisi baadhi ya Watanzania wenye kujitambua tunasifu watu wakiwa hai, wakifa tunaomboleza na kulia. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan tunakusifu ukiwa hai, makamu wa rais Mpango, waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, baraza la mawaziri, vyombo vya ulinzi na usalama tunavipongeza tukiwa hai. Ndio tunasema sasa hapa, ndio tunasema kwamba Samia tunakusapoti, tunaunga mkono, na tujengeane utaratibu wa kuvumiliana. Wewe usifikiri unaposema wewe basi wewe ndio una akili kuliko Tanzania wote. Hakuna, hakuna hiyo, hakuna hata siku moja. Nimeshangaa sana Profesa SHIVJI, kama msomi ana maneno yale, sijui mtu ana saba atakuwa na maneno gani. Mimi nashangaa sana sababu kawaida msomi anatakiwa kuwa na ushabiki. Msomi anatakiwa kuwa na uwezo mkubwa kabla hajasema, afikiri. SHIVJI, elimu yako unapotosha watu. Wewe profesa unafundisha watu wajue sheria, leo wewe unapotosha watu. Alafu kumetokea eti wanasheria watatu sijui wanne wanakwenda kuwashtaki katibu wa bunge, waziri Makame Mbarawa na nani watatu, ili wakajibu mashtaka. Sikupoteza muda tu hivi, kwa akili zenu hiyo kesi mtashinda? Ni kupoteza muda, kwa sababu mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe. Hapa hakuna issue yoyote, ni kutafuta watu kiki basi. Kwanza nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Rais huyu kwa nia njema kabisa ambayo haina unafiki, Watanzania tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa kiongozi mwenye uwezo kama huyu. Na kwa bahati nzuri sihitaji kueleza sana, mambo yanaonekana wazi. Tukiangalia mikoani sasa hivi, kwa sasa hivi kila mkoa unaokwenda ni miradi ya kimaendeleo inafanyika. Ukienda Mwanza, nilikuwa Mwanza juzi, nimekuta mradi mkubwa kabisa wa reli ya mwendo kasi inajengwa. Mzunguko wa pesa ni mkubwa sana. Hii ni kazi ya Samia.
Ukija Dar es Salaam hapa, barabara zinajengwa usiku na mchana, kutokea Magomeni kwenda Mbagala kwenda sijui Chanika kwenda ni mabarabara, briji zote zinajengwa. Hii ni miradi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ukienda mikoani, miradi ya mashule yanajengwa, miradi ya mahospitali inajengwa. Kwa hiyo miradi ni mingi sana, na inapopatikana hii miradi, ndugu zangu, kwa watu wasiojua, ndio muongezeko wa mzunguko wa fedha unapatikana. Mfano, katika miji iliyokuwa na ukame wa uchumi wa kifedha wa mzunguko wa fedha, Tabora. Lakini wallahi leo hii ukifika Tabora, ukifanya mzaa bila kufanya booking ya hoteli au guest house, upate sehemu ya kulala, kwa sababu tayari wale watu wanaotengeneza reli ya mwendo kasi wameshapiga kambi pale. Kwa hiyo mzunguko wale umekuwa ni mkubwa. Unaona, chumba ambacho ulikuwa unalala Tabora kwa shilingi 20,000 kwa mwezi, sasa hivi imefika shilingi 50,000. Kwa haya yote ni maendeleo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunazo sababu za msingi za kumsifu na kumpongeza na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo bora. Upande wa ulinzi na usalama, tunaona sasa hivi hakuna matukio ya kutekwa, hakuna mtu aliyeng'olewa jino au kutekwa. Vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa uadilifu, kwa haki, chini ya maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa haya, kabla tujaenda mbali, tunapenda tumpongeze rais na Watanzania kama Watanzania, jifunzeni na tujifunze kuwasapoti watu wakiwa hai. Tusisubiri watu wanakufa ndio tunawasapoti. Huu ni unafiki. Sasa mtu akishakufa tunamsapoti nini? Tunampongeza ili iwe nini? Lakini mtu akiwa hai tukimpongeza, kwanza yeye mwenyewe inamfariji na inampa moyo katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo natumia fursa hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wake wa rais na waziri mkuu na baraza lake la mawaziri na vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuwatumikia wananchi bila makandokando ya aina yoyote. Labda nimwambie mama yangu, rais wangu, asife moyo, kwa sababu Watanzania hawa ni kawaida yetu kuweka dogma. Mfano, Watanzania ni watu wa ajabu sana sisi. Wakati yupo Rais Kikwete, ndio rais wa nchi hii aliyekuja na kasi kubwa sana. Kauli mbiu yake ilikuwa hali mpya, kasi mpya, nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. Na kweli maisha bora tuliyapata. Ajira za bodaboda, ajira za bajaji, Rais Kikwete ndo amezianzisha, na watu wakawa na pesa nyingi, watu wamejenga. Sasa wewe ukisema kwamba bodaboda sio ajira, hivi kwa akili yako duniani wapi uliwahi kuona watu wamevaa suti wako maofisini? Dunia gani? Hata nyinyi Chadema, nyinyi CUF, nyinyi ACT, nyinyi CCM, kwani ukiambiwa wanachama ndio wote mtakaa ofisini pale Lumumba au ofisi za Chadema au ofisi za CUF, wote mmefunga tena mnaandika? Wako wa viongozi, wako na watu na maisha yao kawaida ya chini. Kwa tunapozungumza bodaboda na bajaji ni ajira, ni ajira, watu wanajipatia kipato. Swala la ajali hilo sio swala lao, ni mpango wa Mungu. Sasa wakati wa Kikwete, hao hao wanaojiita wanasiasa walimbomoa sana Rais Kikwete, wakasema Kikwete ni rais dhaifu, lakini tulikuwa tunakula milo mitatu na kusaza. Maduka kule Kariakoo yaliongezeka. Ukitaka kukodi mlango wa duka Kariakoo, ilikuwa unaambiwa mlango huu laki milioni 3 kwa mwezi, na tunataka kodi ya mwaka, na watu walikuwa wanatoa. Majumba yote Kariakoo yameinuka wakati wa Jakaya. Sasa vipi useme Jakaya alikuwa na matatizo? Kuonyesha kwamba sisi wa Tanzania inawezekana IQ yetu ni ndogo baadhi na uelewa wetu ni mdogo, kutokuwa na shule, wengi wetu darasa la saba, form 4 Kayumba. Kwa hii nayo inaleta matatizo. Sasa wale wenye elimu wanatumia elimu zao kupotosha watu. Wenye elimu wanatumia elimu zao kupotosha watu. Wakati wa Jakaya watu walimbomoa sana Jakaya, lakini Kikwete ni mtu mmoja mstaarabu sana, wallahi billahi. Ni rais mmoja alikuwa mstaarabu muungwana sana, akawa mstamilivu. Alivyoondoka yeye akaja akachukua serikali Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli. Watanzania wakabadilika kwa unafiki, baadhi yetu, sio wote Watanzania wanafiki, wakasema la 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 la, Magufuli ni mbaya kuliko Jakaya. Tena siku moja Kikwete anaingia bungeni, wakamshangilia sana Kikwete, wakambeza Magufuli kwamba Magufuli hafai, anaumiza watu, anakandamiza watu. Alivyokufa Magufuli, akaja Mama Samia ambaye alikuwa ni makamu wake wa rais, Watanzania hawa hawa wakageuka tena bilu, bwana, bora ya Magufuli kuliko Mama Samia. Sasa Watanzania hawajui hata wanaimba wimbo gani au wanamtaka rais wa namna gani. Yaani wao ni watu wa kudaka maneno. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wangu kipenzi cha Watanzania, Watanzania wasikudanganye. Hawa Watanzania wengi wapo hawajui kinachoendelea, maskini ya Mungu. Wao wanachotaka milioni 3 tu. Na milioni 3 wanaipata Watanzania. Kwa miradi hii inayoendelea, milioni 3 Watanzania wanaipata. Rais Samia Suluhu Hassan, chapa kazi, kazi tunaiona, maendeleo tunaiyaona. Dar es Salaam yote imefunuliwa, mikoa yote imefunuliwa, na tunaona mambo yanakwenda uzuri. Watanzania sasa wana pesa. Mfano juzi Rais ameongeza mpaka ndege, juzi imekuja ndege ya mizigo. Hayo ni maendeleo. Sasa hao wanasiasa walikuwa wanawatisha watu, wanawaambia kwamba ndege hazina faida. Wallahi nataka niwaambieni ukweli wa Tanzania. Juzi mimi nimekosa tiketi ya ndege ya kwenda Kigoma. Nimefanya booking, naambiwa mwezi mzima ndege imejaa. Nimefanya booking ya ndege ya Mwanza kutoka hapa ikanilazimu kutoa 900,000 kwenda return Mwanza. Sikukuu ya Idi ya jana ilikuwa nilie Mwanza, lakini nikataka ni cancel ticket ikashindikana. Nikaambiwa cancel kurudi siku ya Jumatano upati ndege tena. Zote ndege zimejaa. Hawa walikuwa wanasema ndege ni hasara, lakini leo ndege zinajaa, watu wanasafiri, kuonesha watu wana maisha, amani na utulivu ipo. Mtu anatoka hapa mpaka Mwanza, hakuna anayempiga kabali wala kumfanyia dhuluma yote barabarani, kwa njia ya anga, kwa njia ya ndege, kwa njia ya boti au meli, popote Mtanzania anakwenda. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tunaona reli ya mwendokasi inakwenda vizuri. Hayo yote ni maendeleo na hizi zote ni pesa. Wanapolipwa wale watu wanaoshughulika na ule ujenzi, sisi huku tunapata pesa. Mama ntilie atauza chakula. Mtu anataka kwenda kula sehemu fulani atakula kutokana na mzunguko wa pesa, wa fedha. Mimi niseme nimshukuru sana Rais, niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru wazee wetu wapenda amani, vijana wenzetu walioko hapa ambao wameitikia wito huu. Tunasema kazi iendelee. Hapa hapendwi mtu, hapa inapendwa nchi kwanza. Asanteni kwa kutusikiliza. Kama kuna mwandishi ana swali, tunakaribisha maswali. Waswahili wanasema maswali huepusha uongo na wasiwasi ndio akili.